Somo nimesema jihadhari na kuchoka na kuzimia moyo. Ukisoma ule mstari wa 4 pale mwishoni, wa 3 mwishoni, anasema maana mtafakarini sana yeye anayestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumezungukwa na watu wengi, nami leo nakuja kwa ajili ya kukupa nguvu. Amina. Kupitia neno hili upate nguvu. Yamkini umeona kuna watu wengine wanasema wanamwamini Mungu, lakini matendo yao hayafanani na kumwamini Mungu. Na wewe umemwamini Mungu, yamkini umeokoka siku mbili tatu na kutia moyo sasa. Huyo uliyemwamini ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka zote. Hao ni watu waliojiamulia wao, si Mungu aliyewatuma kufanya. Na saa nyingine shetani anaweza akawatumia ili kudhoofisha imani za watu wengine, ili kuacha imani kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hawezi akakupeleka mbinguni. Kwanza hana mbingu ya kukupeleka, jambo la kwanza. Huyo mtu anayekupa neno la kukuchosha, neno la kufanya uzimie moyo, neno la kuacha wokovu, hana mbingu ya kukupeleka, jambo la kwanza. Hana sehemu ya kukuweka wewe. Kwa hiyo inatakiwa tutambue kwamba ni mbinu ya adui inayotumiwa ili tuweze kuchoka. Amen. Tuchoke na safari hii ya kumngoja Yesu. Tuchoke na safari hii ya huduma tulizo nazo. Tuchoke na safari hii ambayo Mungu ameweka utumishi ndani yetu kulingana na mazingira tunayoyaona, tunayoyasikia, tunayoyatazama, tunayokutana nayo kila maeneo tunapopita. Kwa Mungu anachotaka ndani yetu, usikate tamaa kwa mazingira ulio nayo, wala usione mashaka na Mungu uliye naye. Ondoa mashaka, mwamini Mungu kwamba Mungu yupo, anafanya, anatenda. Haya mazingira ninayoyaona leo, Yesu ameyaruhusu kwa sababu anatamani nione imani niliyo nayo kwako. Imani uliyo nayo kwake. Sio wakati wa kukata tamaa kwamba mimi maisha yangu yatakuwa hivi hivi. Hapana, hayo sio maisha yako. Amen. Yako maisha ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo lazima imarisha imani yako kwa Mungu uliye naye. Imarisha imani yako kwa Yesu uliye naye. Usiache kumwamini, usiache kumtegemea, usiache kumtumaini, kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote. Haleluya. Kwake hakuna lisilowezekana. Kwako mpendwa, inafika wakati unaona unachoka. Hebu tambua ni adui anayetamani hatua zako zisisogee. Unaweza ukachoka mambo ya Mungu, afu kajikuta hata mambo yako pia unachoka. Maana hakuna nguvu ambayo inaweza ikasababisha wewe utoke mahali. Unajikuta unatamani kufanya kitu, lakini kwa sababu moyo wako umechoka, unakitamani na mwili unakubaliana na moyo. Amen. Kila kitu kinaanza kwenye moyo. Kwa jihadhari na kuchoka na kuzimia moyo. Hakikisha nguvu ya Mungu iko ndani yako ya kuweza kukusaidia. Nimesema kuchoka maana yake nini? Unaweza ukasema kuchoka ni kupungua nguvu. Nguvu ya rohoni ikipungua, sidhani kama utaenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Sidhani kama utafanya mapenzi ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikitoka ndani yako, tunasema ni kupungua nguvu mwilini, lakini tunaenda upande mwingine wa rohoni, ni kupungua nguvu za rohoni. Ukishapungua nguvu ya rohoni, kufanya mambo ya kimungu kwako itakuwa ni shida. Kuwa na moyo wa ibada ndani yako kutakuwa ni shida, kwa sababu tayari moyo wako umechoka, hauna nguvu tena ya kukusaidia huo moyo uendelee kupumua vizuri.
Uendelee kuachilia baraka vizuri, uendelee kuachilia ushindi vizuri. Kwa tunaposema kuchoka ni kupungua, kuchoka ndani ya moyo wako. Mambo ya Mungu yatakuwa yako pembeni sana sana, utaendeshwa na mwili, lakini mwili nao unafika wakati na wenyewe unachoka. Kuchoka pia ni kufanya kitu chini ya kiwango. Bwana asifiwe. Kufanya kitu chini huko ni kuchoka. Mtu aliyechoka hawezi akafanya kwa bidii. Sisi tunaelewana wapendwa? Hawezi akafanya kwa bidii. Na mtu anayefanya kwa bidii na yule anayefanya kwa ulegevu, ukilinganisha kazi zao ni tofauti. Si ndio? Tofauti kabisa. Kwa kuchoka mara nyingine unafanya ili mradi. Ili mradi nimefanya, nimefanya tu. Ili mradi tu, si nimeenda tu kanisani, imeenda imetoka hiyo. Iwepo thamani ya wewe kuwepo nyumbani mwa Bwana, uone faida. Amen. Uone faida ya wewe kuwepo hapa. Uone faida ya wewe kutembea mtaani kuwaambia Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Uione ile faida. Na ukiiona faida unapewa nguvu nyingine ya kuendelea. Hata biashara unapofanya unatamani kuiona faida. Ukiiona faida, aisee, unatiwa moyo. Kumbe hii biashara nzuri. Kesho utaongeza, kesho kutwa utaongeza. Lakini ukiona hasara, moyo wako unakata tamaa. Unaweza ukaacha. Tunaelewana hapo? Si mnafanya biashara? Kufanya mara mbili unaona hasara hasara, unaamua kukaa chini unaacha. Tathmini, kwa nini nakosa napata hasara? Unapotathmini sasa ndipo unatiwa nguvu nyingine kwamba okay, hapa natakiwa nifanye hiki na hiki ili niwe pale. Bwana asifiwe. Sio ndo wakati wa kuacha na kusema mimi nimefanya kile nimeshindwa, mimi nimefanya kile nimeshindwa. Hamna. Lakini tunaingia upande wa rohoni kwamba Mungu ameweka kazi ndani yetu. Na kila mmoja hapa ni mtumishi wa Bwana. Amen. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Maana umepakwa mafuta. Mafuta hayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo kazi ya kufanya, fanya kwa bidii, usichoke, usizimie moyo kwa maneno unayoyasikia. Kwa mtaa huo wanaweza kusema huu mtaa hauwezekani. Mwambie Yesu anaweza yote. Siendi mimi, anaenda Yesu ndani yangu. Mimi ninamwakilisha. Ukisema maneno hayo ya ujasiri, hakuna mtu anayeweza kukuzuia. Wala maisha yako wala hisia zako hazitakusababisha wewe uchoke. Amen. Bwana asifiwe. Kwa tamani wakati wote kufanya kwa viwango. Usifanye chini ya viwango. Fanya kwa viwango. Dalili ya kuchoka. Wewe anza kuziandika alafu jipime uko wapi. Dalili ya kwanza, kutokuwa na hamu ya ibada. Hapa tunaongelea kiroho sasa. Kutokuwa na hamu ya ibada. Na kama kazini unaweza kageuza tu, kutokuwa na hamu ya kufanya kazi. Kama ni masomo, kutokuwa na hamu ya kusoma. Ukitoka tu shuleni unabwaga daftari zako, tutakutana kesho. Bwana asifiwe. Hiyo ni dalili ambayo inamsababisha mtu achoke. Angalie hali aliyonayo, angalie mazingira anayokutana nayo, angalie vile watu wanavyosema. Kwa anashindwa. Hiyo ni dalili mbaya, sio dalili nzuri. Amen. Katika maeneo yote, kiroho na kimwili pia ni dalili mbaya, sio nzuri kwa mtu yeyote aliyechoka. Hana hamu ya ibada, Hana hamu ya kumtumikia Mungu, hana hamu ya maombi, hana. Unalazimisha tu. Kuna mchungaji mmoja alitoa mfano akasema, jamani, wako watu wengine tumewaegeshea kama ule mdizi. Ule mdizi umebeba ndizi, lakini ile ndizi imewelemea, kwa hiyo umepinda hivi, haijakomaa bado. Kwa hiyo unafanyaje? Unafanyaje? Unautegemeza. Unautegemeza ili usianguke mbele ile ndizi ikomae. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa namna hiyo, maana huyo mtu tayari amechoka, amelemewa na mzigo, anahitaji msaada ili afike wakati akishakomaa ndio useme, I say, hey, unapumua. Amen. Bwana asifiwe. Tamani wewe uwe ni mtu ambaye shauku ya kimungu inayoachiliwa ndani yako iendelee kutawala, iendelee kutamalaki. Uko kazini kwako, muda wa ibada unasikia kengele ndani ya moyo wako, ngo, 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 muda wa ibada, muda wa ibada, muda wa ibada, muda wa ibada. Leo nimebanwa kazini, okay, ngoja niende chooni. Bwana asifiwe. Sitaweza kufika kwa muda huu hemani mwa Bwana, lakini wakati huu najiungamanisha na mimi naita madhabahu ya umoja katika Kristo, niko pamoja nao. Bwana nikumbuke na mimi. Mungu si yupo kila mahali? Je, huwa unafanya? Swali, huwa unafanya? Kuchoka moyo, kuzimia. Jambo la pili, dalili ya pili, kutokuwa na hamu ya kuomba. Jambo la tatu, kutokuwa na hamu ya huduma. Kutokuwa na hamu ya huduma, kwamba Mungu ameshakutendea, Mungu ameshakufanyia mambo makubwa, unasahau, unaangalia yale yale, unaangalia yale yale ambayo Mungu amekubariki, alafu ukageuza ukawa unayaangalia yale, ukaacha kile Mungu ameweka ndani yako. Rafiki yangu, mwisho sio mzuri. Mwisho sio mzuri. Amina. Mwisho sio mzuri. Kitu kingine, dalili nyingine, kupitia mateso. Hiki ni kitu ambacho kinachoweza kusababisha kuchoka. Mateso, majaribu, shida, dhiki. Mtu anaweza akapitia sehemu kwenye mateso akajikuta moyo wake umechoka na umezimia kulingana na hali anayoipitia na mazingira anayokutana nayo. Unaweza ukaona watu wote wamekukimbia, hakuna mtu anayekujali, hakuna mtu anayekuthamini. Wakati huo unapopitia kwenye magumu, tayari moyo wako ukishachoka, yako mawazo mengi yanayotokea, yako mambo mengi unayoyafikiria. Wakati mwingine yanasababisha hata useme Mungu ameniacha, mbona mimi tu? Unataka yampate nani? Bwana asifiwe. La msingi ambalo Mungu anataka, anasema kwenye Wakorintho, anasema jaribu halijawapata isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Lakini bado anaendelea pale, anasema Mungu ni mwaminifu. Unaona? Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita. Sasa ukirudi kwenye hilo neno, hautaangalia tena ile dhiki, Hautaangalia yale mateso, hautaangalia hali ulionayo, hautaangalia ni nini kiko mbele yako au mazingira gani unayokutana nayo. Lakini ukirudi ukaanza kuyaangalia yale mateso, tayari hiyo ni dalili ya moyo wako kuzimia, moyo wako kuchoka. Na unapofika kwenye hatua hiyo, hata mtu akikushauri unamwangalia, unampandisha, unamshusha, kwa sababu unasema hivi huyu hajui, si ndio? Shawahi kukutana na watu unaongea naye afu wanasema ila wewe hujui. Shawahi kukutana nao? Shawahi kukutana nao? Ni kwamba moyo wake umechoka kupitiliza, tena umezimia kabisa, haupo. Kuzimia si kabisa, mtu anakuwa haeleweki, unaamsha amki. Sasa hapo panahitaji nguvu ya kutosha mpaka aje afufuke huko alikozikwa huko, ni kazi. Kwa mpendwa mtakatifu wa Mungu, neno hili limekuja kwetu leo asubuhi ya leo. Shauku yangu usizimie moyo wako. Shauku yangu usichoke. Hicho unachokipitia Mungu anakijua. Wewe mwite yeye, mwambie. Hakuna mwanadamu anayeweza kuubeba mzigo wako. Yupo Mungu tu ndiye anayeweza kuubeba mzigo wako. Yuko Mungu tu ndiye anayeweza kutatua tatizo lako. Hiyo shida yako haijalishi umekuwa nayo kwa muda gani, ndio imesababisha wewe kuchoka, kuona maisha yako hayafai, kuamua hata kutaka kufanya vitu ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Ni kwa sababu ya moyo umechoka, ni kwa sababu ya moyo umezimia, hauoni mbele, hauoni chochote. Hata kama unatembea kwa miguu yako, lakini moyo wako haupo. Leo Mungu anakuambia hivi, yupo Mungu anayeweza kufanya haya. Yupo Mungu anayerejesha furaha kwenye huzuni. Yupo Mungu anayeleta uzima kwenye ugonjwa. Yupo Mungu anayeweza kuleta amani mahali ambapo palijaa huzuni. Yupo Mungu anayeweza kubadilisha muonekano wako. Walivyokutazama jana sivyo watakavyokutazama leo. Maana wewe umeachilia moyo wako sasa, ule moyo uliobeba mizigo mizito, kwamba anasema Mathayo 11:28 anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyo ndiye tunayemsema mahali hapa. Huyo ninamzungumzia mahali hapa, ambaye anakupa tahadhari. Tahadhari ni kwamba unapewa onyo kwamba usifanye moyo wako kuchoka kulingana na mazingira unayokutana nayo. Usifanye moyo wako kuzimia, kuona kwamba Mungu hayupo, ameniacha, wapendwa wanitembelei, siwaoni, napata shida. Hayo mazingira achana nayo. Ona bado Yesu anakutembelea kila siku. Ukiona hivyo umepona. Amen. Amen. Sisi ni wanadamu, kila mmoja anayo mapungufu yake, lakini tuko hapa, Mungu ametuungamanisha kwa pamoja, anatupa neema ya kufanya vitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbukaga lile somo nasema, Mungu nisaidie, nimepona kwa sehemu yangu. Amen. Jisimamie. Jifunze kujisimamia kwenye magumu. Simama na Mungu wako hapo. Moyo wako hautachoka. Usihesabu watu. Dada yangu hajanipigia simu, mama yangu hajanipigia. Hao wanakuchosha. Moyo wako unaendelea kuchoka, mwisho wa siku utazimia, hautawapigia simu wala hautataka mawasiliano nao. Tunaelewana? Mwangalie Yesu ambaye yuko kwa ajili ya kutenda kwenye maisha yako. Moyo wako uchangamke. Moyo wako uwe na burudiko. Moyo wako uachilie mema, si mabaya, uachilie mema. Hata kama ukisoma Yeremia ile sura ya 7, kama sio sura ya 7:17, anasema Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua moyo?